E bwana, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online? Hapo uko poa, una enjoy your day na pole kwa mihangaiko za hapa na pale bwana za kutafuta riziki. Karibu tena katika story ambazo zimeonekana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii hasa Instagram, Facebook na Twitter, au sio? Hivi karibuni kama sote tunakumbuka, kulikuwa na kampeni ambazo zilikuwa zinaendelea, zilikuwa zinaendeshwa na wasanii ambao walikuwa wamechaguliwa au walikuwa wamebe nominated kwenda kuwania tuzo za Afrima huko Marekani. Sasa waliweza kutumia kurasa zao za Instagram kuwasanua mashabiki bwana ambao wanawapenda ili waweze kuwapigia kula kadri wawezavyo, ili basi waweze kuzileta hizo tuzo katika vipengele tofauti tofauti nyumbani hapa hapa nchini Tanzania, au sio? Sasa moja kati ya watu ambao au moja kati ya wasanii ambao waliweza kuchaguliwa kutoka hapa nchini Tanzania kwenda huko Marekani kuwania tuzo za Afrima alikuwa ni Harmonize, Diamond Platnumz, lakini pia Juma Jux, Ommy Dimpoz pamoja na Alikiba. Na of course hawa watu waliweza kutumia nguvu sana kuwashawishi watu ambao wanawapenda, anaongelea wale mashabiki waweze kuwapigia kula kadri wawezavyo, ili basi watakapoenda kule wasiweze kuangusha kwa namna moja au nyingine, au sio? Na kama tunavyokumbuka kwamba hata Harmonize baada ya yeye kuweza kutoka katika record label WCB, kuna mambo mengi sana ambayo alikuwa anayafanya na hata Clouds waliweza kumsupport kuhusiana na hayo mambo, lakini pia moja kati ya hayo mambo ilikuwa ni kumsupport Harmonize kwa kushawishi wale mashabiki wa Harmonize waweze kumpigia kula kadri wawezavyo. That's why wakaweza kuibuka kwamba bana Clouds Design kama sasa hivi amehamia kwa Harmonize kuendelea kumsupport na nini. Issue ndio ilianzia hapo kwamba walianza kumpromote kuwaomba wananchi waweze kumpigia kula Harmonize ili aweze kuleta tuzo za Afrima ndani ya nchi ya Tanzania, au sio? Sasa bwana, matokeo kwa sasa hivi tayari yametoka, na of course matokeo haya yameonekana kuwa ni tofauti sana kutokana na matarajio ya watu jinsi yalivyokuwa. Sote tulikuwa tunatarajia kwamba yuko Diamond Platnumz huenda ataleta hizo tuzo nyumbani, au sio? Kuna wengine walikuwa wanatarajia kwamba yupo Alikiba huenda ataleta hizo tuzo nyumbani, lakini pia wengine walimuona Harmonize yuko kule, Ommy Dimpoz na Juma Jux. Lakini pia kwa upande wa kike au kwa upande wa wasanii wa kike hapa Tanzania alitoka Vanessa Mdee pamoja na Nandy. Sasa matokeo haya yametoka na yamekuwa kizungumkuti, na hilo ndo kitu ambacho kimeweza kuzua sana gumzo kwenye mitandao ya kijamii. That's why mimi nikaamua nipite nao bwana, ili tuje tusanuane sisi kama wafuatiliaji na watazamaji wa 2gether Online. Sasa matokeo yalipotoka yameonekana kwamba msanii ambaye ameweza kushinda kutoka hapa nchini Tanzania ni mmoja tu kati ya wale wote ambao walikuwa wamebe nominated kwenda kuwania hizo tuzo huko Marekani, ambaye msanii huyu ni Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz yeye ameshinda tuzo za Afrima katika kipengele cha msanii bora wa kiume kutoka Afrika Mashariki, yani the best male artist from East Africa, au sio? Na of course ya matokeo yamekuwa ni tofauti kwa sababu kwenye ile nafasi ya msanii bora wa kiume kutoka Afrika Mashariki alikuwepo Alikiba, Diamond Platnumz, alikuwepo Juma Jux, lakini pia alikuwepo Harmonize, na hao wote design kama wameweza kutolewa nje na mtu ambaye ameibuka kidedea ni Ommy Dimpoz. Sasa ndo maswali yakaweza kuibuka mengi sana, gumzo likaweza kutokea mtandaoni kwamba Diamond Platnumz design kama zile tuzo kazulumiwa, au Harmonize design kama zile tuzo kanyimwa. Kwa hiyo maswali yamekuwepo mengi sana kwamba inakuwaje Ommy Dimpoz ambaye watu walikuwa wanamuona ni msanii wa kawaida ameweza kuwashinda wale watu ambao watu walikuwa wanaona yes, hawa ni wasanii wa Kongo, hawa ni wasanii ambao wanajua mziki. Design yote wameweza kutolewa nje na Ommy Dimpoz ameibuka kuwa mshindi. Sasa kasheshe ndipo ilipokuja kwamba watu wanadai kwamba Ommy Dimpoz zile tuzo design kama amenunua, yani zile tuzo hazikustahili ziende kwake. Watanzania bwana, yani wakifanya kitu hiki Mtanzania anazuka na hiki, akileta kitu hiki Mtanzania anazuka na hiki. Hizo ndo akili za Watanzania bwana. Sasa Ommy Dimpoz ameweza kumsakama sana kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha ambayo inamuonyesha ameshikilia ile tuzo na akiwasonoa mashabiki na watu ambao wanamfuatilia kwamba yes, nimeweza kushinda hii tuzo bwana, na nimeleta tuzo hii ndani ya Tanzania. Of course shout out sana. Watu wengine waliweza kumpa hongera sana kwa kufanya hicho kitu, kuweza kupambana mpaka kuileta hiyo tuzo nyumbani. Lakini pia nikukumbushe kwamba hata wale masinichi ambao wanasema kwamba Ommy Dimpoz hii tuzo kanunua, design kama wanakuwa wanakosea vile, kwa sababu hizo tuzo kutolewa zilikuwa zinatokana na watu ambao wamekupigia kula. Na ndio maana nilianza kwa kusema kwamba Hapo mwanzo hao wasanii walikuwa wanatumia kurasa zao za Instagram kuwashawishi watu ambao wanafuatilia kila siku kwamba waweze kuwapigia kula kadri wawezavyo ili waweze kuleta hizo tuzo nyumbani. That's why hata Harmonize baada ya kutoka katika record label WCB aliweza kusapotiwa na media ya Clouds, au sio? Sasa watu wanashangaa kwamba inakuwaje Ommy Dimpoz kashinda, Harmonize kushindwa, lakini ikumbuke kwamba zile tuzo zinatolewa kutokana na mashabiki. Kwa hiyo mashabiki, endapo kula zako zinaruhusu kwamba iweze kuwini ile tuzo, manake unapewa tuzo, sababu mashabiki ndo waliokupigia kula mpaka wewe uwe unali, mpaka wewe uweze kushinda ile tuzo. Kwa hiyo kule hawakwenda kuperform wala kule hawakwenda wenyewe kuliliza nyimbo zao, hapana. Katika nchi yako na mashabiki ambao wanakusupport wewe hata kama wako nje ya nchi yako, manake kama wakionekana kwamba wanakupenda sana na wamekupigia kula zaidi ya wengine, basi wewe unatunikiwa ile tuzo. Hayo ndio alikuwa maelezo ya majaji bwana, kwamba majaji wenyewe hawatoi tu tuzo kutokana na hongo, hapana, ila wanatoa tuzo kutokana na kula ambazo zimeonekana kuwa nyingi kuliko msanii mwingine. Kwa hiyo design kama Harmonize aliweza kushindwa kula na Ommy Dimpoz, lakini pia Alikiba aliweza kushindwa kula na Ommy Dimpoz, Diamond Platnumz, Juma Jux wote waliweza kushindwa kula na Ommy Dimpoz. Kwa hiyo design kama Tanzania bwana, kwa sasa hivi tunaonekana tunamkubali sana Ommy Dimpoz, maana ndo kaweza kushinda ile tuzo, au sio? Sasa watu wameweza kuongea mambo mengi sana na watu wameweza kulaumu vitu vingi sana kwamba unajua hapa Tanzania kuna mashabiki, kwa kila msanii ana mashabiki wake. Kwa hiyo huenda wale ambao wanamponda Ommy Dimpoz ni wale ambao ni mashabiki wa Harmonize, au huenda wanaomponda Ommy Dimpoz ni mashabiki wa Diamond Platnumz, nani ajuae? Kwa watu wameweza kucomplain kwamba ile tuzo Ommy Dimpoz kanunua, lakini kuna wengine pia wameweza kumpa hongera sana kwa kufanya hicho kitu cha kibingwa zaidi. Ni pia kwa upande wa wanawake au wasanii wa kike, msanii ambaye ameweza kushinda katika nafasi ya msanii bora wa kike kutoka Afrika Mashariki ni Okoth kutoka nchini Kenya. Sasa kwenye nafasi ile alikuwepo kutoka Tanzania alikuwepo Nandy pamoja na Vanessa Mdee. Wote wameweza kutolewa nje bwana, na Okoth ameweza kuibuka kama mshindi wa msanii bora kutoka Afrika Mashariki, au sio? Tuzo pia zilikuwa na nafasi tofauti tofauti. Kuna msanii bora wa mwaka ambapo ameweza kushinda Burna Boy. Hao wote ni wasanii ambao wanatoka katika bara la Afrika. Na ukisikia manake msanii fulani kashinda tuzo fulani ya Afrima, manake hizo ni tuzo ambazo zinahusisha bara la Afrika, lakini wameenda kuzichukulia Marekani. Kwa hayo ndio matokeo ambayo yameweza kushinda na ndio kitu ambacho kimeweza kuzua sana gumzo kwenye mtandao wa Instagram, hasa pale ambapo ameonekana Ommy Dimpoz kuweza kuchukua tuzo, angali watu walikuwa wanatarajia kwamba yupo Diamond Platnumz lazima ataleta tuzo, au yupo Harmonize ataweza kuleta tuzo, lakini wamesahau kwamba wote ni wasanii bwana, alafu wote wanafanya vizuri kwenye game la Bongo Flava, alafu kila mmoja ana mashabiki wake. Kwa design kama Ommy Dimpoz kwa sasa hivi ana mashabiki wengi sana. That's why hizo tuzo, hiyo tuzo ya msanii bora wa kiume kutoka Afrika Mashariki ameweza kuichukua bwana na kuileta nyumbani, au sio? Sasa mimi ndo kitu ambacho nilikuwa nimekudondoshea hapo hivyo, refresh your mind kama ulikuwa hujui, na basi usisahau kucomment hapo chini kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekuletea. Lakini pia kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button na neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea bwana, ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo as 2gether Online. Bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.